Ya kiroho na majukumu mengine ya serikali, lakini akasema vijana wangu wa bodaboda wa kata ya Wazo siwezi kuwaangusha, lazima niende. Nani kama Gwajima? Basi mpigie makofi ya kumfagilia matatu. Pa, pa, pa. Asante sana Mheshimiwa mbunge, tunakushukuru. Ambacho ilani yake ndio ninaitekeleza, ndio anaitekeleza Mheshimiwa mbunge, ndio anaitekeleza mwenyekiti wetu Mashauri, lakini ndio anaitekeleza Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan. Niwasimamishe viongozi wetu wa chama. Nina mwenyekiti wangu wa vijana wa kata atasimama, ndugu yangu Humphrey atawapungia mkono. Asante sana. Ninaye mwenyekiti wangu wa chama wa tawili la Wazo. Oh, asante sana, asante sana ndugu yangu Meja na wengine wote walioko hapa. Sasa mkutano huu ni wa Mheshimiwa mbunge. Ninajua sote tuna kiu ya kumsikiliza na anayo ya kutueleza kama vijana wake, kama wananchi wake, na yeye kama mwakilishi wetu. Lakini kwenye risala ambayo mmeisema, sitaki nimwachie Mheshimiwa mbunge mzigo wote. Na mimi kama kijana mwenzenu, kama kiongozi, niwapongeze. Moja, nimewaambia mmepata ofisi nzuri pale maeneo ya magereji. Hongereni sana. Na ofisi hiyo nilikuwa naongea na mwenyekiti, itakuwa ni sehemu sasa ya kukutana, kuratibu mambo yetu kama vijana wa bodaboda na sisi kama viongozi wa serikali. Yako mahitaji ambayo yanahitajika pale kuiweka ofisi yetu ikawe vizuri. Yumkini kompyuta, viti, meza. Sasa mimi kama diwani nitachangia milioni 2 kwa ajili ya ile ofisi. Na niombe mwenyekiti, tutawasiliana ndani ya wiki hii tuone mahitaji yakoje, alafu itatusaidia kupunguza baadhi ya mahitaji pale ili tuwe na ofisi yetu nzuri ya kuhudumia vijana wetu. La mwisho ni waombe, tumeanza zoezi la kuandikisha wakazi wapiga kura kwa ajili ya uchaguzi wa serikali za mitaa. Tarehe ngapi jamani? Uchaguzi wetu tarehe ngapi? Mwezi wa ngapi? 27 mwezi wa 11. Tunakwenda kuchagua wenye viti wa mitaa pamoja na wajumbe wao watano wa kamati za mitaa. Sasa ili uweze kuchagua, hatutumii vile vikadi vya kupiga kura vya uchaguzi mkuu tulivyo navyo. Uchaguzi wa serikali za mitaa unajiandikisha upya, lipo daftari maalum. Sasa kila mtaa tuna vituo vitatu, mitaa mingine tuna vituo vinne. Kama haujui vituo vilivyopo kwenye mtaa wako unaoishi, nenda ofisi ya serikali ya mtaa. Kwenye kila ofisi ya serikali ya mtaa tuna kituo cha kuandikisha wapiga kura. Niwaombe maafisa usafirishaji, vijana wetu, twende tukajiandikishe kwa wingi. Kama tunamuunga mkono Mama Samia, kama tunamuunga mkono Askofu Gwajima kwa kazi kubwa na nzuri anayofanya, namna pekee ni kujiandikisha, na ninaamini tunakwenda kuchagua viongozi bora, na viongozi bora wanatoka Chama cha Mapinduzi, CCM oye! Kwa hiyo naombeni sana twende tukajiandikishe. Baada ya kusema hayo, ndugu zangu, ni heshima yangu, ni furaha yangu. Hebu naomba tusimame kabla sijamleta mheshimiwa mgeni rasmi na mbunge wetu. Hebu tusimame, hebu tusimame.